Naweza turuhusu tujiintroduce tu, maana hiyo wimbo tumeimba inasema upendo wa Yesu unatuvuta.
Syana mwiva? Ukai vaa. Ala mwenda ikala vau itina.
Maranatha, watu wa Mungu. Ama ni vibaya wageni wakisalamiana? Naona mama ananipita haraka haraka.
Saa itafika tu mnajipanga nyinyi mko tu.
Niliona huyu aliintroduce, lakini tuko wageni wanne na tumetoka mbali Nairobi. Kujitambua tu si mbaya, maana ni kanisa. Ama mzee, ama nimekosea? Poleni. Niliona amenipita na mimi ni mgeni. Ama tumeonana tena siku nyingine. Si ni vizuri mgeni anajitambua jameni, katika ibada ya Mungu, si ndio? Maranatha. Mbona kuna uoga kwa kanisa? Naona watu ni waoga waoga. Mimi sijawahi kufika hapa, nimekuja kufanya ibada. Ule madam alikuwa anafanya introduction, nimeona amesalamia watoto na sisi hatujawahi onana, ninaona ameturuka tu. Sasa mimi naamini ya kwamba katika ibada watu wote wanakaribishwa. Na sisi ni Waadventista wa Sabato na nimetoka Nairobi. Mimi naitwa Mtumishi Frank Onyango. Pia ningeomba kama mngetafsiria ingekuwa vizuri ndio nielewe, maana tangu asubuhi sijaelewa kitu. Huyu anaitwa Francis Otundo, huyu anatoka Western. Si unaona hatuelewi Kikamba. Huyu anaitwa Isaac Deme. Huyu anatoka. Sasa mwenye anaelewa Kikamba hapa ni huyu. Anaitwa Mtumishi Richard Mutua.
Richard Mutua.
So sisi hatuelewi. Nashukuru sana kutembea huku. Mungu awabariki sana tunapofanya ibada pamoja. Tusikuwe na uoga katika ibada. Huko makanisa ya Nairobi tumezoea wageni wakija tunawapatia nafasi, wanajieleza na tunawakaribisha. Kwa hivyo hata nyinyi muwe hivyo. Mungu awabariki.
Jesuit inatokana na Yesu. Jesus, Jesuit. Kwani ukimhubiria mama yeye atasikia anasema ni Yesu, Jesus. Na wewe kumbe si Yesu, ni Jesuit, I T. Hajui hiyo vitu, hiyo ideology. Hata huyo hajui. Safari naye hata hajamaliza miaka 2 kanisani, hajui Jesuit ni nini, isipokuwa ile mnahubiri kwa hiyo hizo vitu zetu. Vitabu huyo anajua anasomanga. Na isingine tunaweza kumwambia anasoma. Hata mimi nimewahubiria wakasoma na kuna wakati. Hizo Jesuit wanazikuta great controversies zimejaa huko. Hizo maneno. Lakini umejua pastor ni Jesuit wa s.d.a na unapima na maandiko. Unapima huyu Jesuit anafanya nini? Na usome Catholic mambo ya Jesuit ujue kazi yao. Ignatius Loyola ujue habari yake ni nani huyo. Ndio mwanzilishi wa hicho kikosi kinaitwa Jesuit. Ignatius Loyola alikuwa mmoja wa Catholic na ni kikosi cha jeshi ya Catholic. Alafu mwanaambia mama Yesu ya juu. Ndio watu wa terminologies kali. Wana wao watu kama amesoma nditi kaka. Amesoma visi mpaka huko kaka awe kutu huko da. Anajua ile ya kanga huko kwa visi ndani. Because amesoma anatomy na physiology ya fish aina. Hiyo ni msemo ya Kikamba. Na kuonyesha mtu amesoma sana mpaka akasoma mbiti mbiti aina. Ikifungua mdomo anajua huko. Ndio Kikamba lazima ndio mtu amesoma msomi excess. Huyo ni kama hata amepita PhD. Ndio Kikamba sasa hiyo. Kwa hiyo kusema vitu hizo unataka kutuambia sio mpya, zimejaa hapa. All those accusations. Niko nazo hii ya mzima. Na ikiandikwa nyinyi hamjua mko mmezaliwa. Tukifanya research, tukiweka control ya kufanya research ya hizo details hamjui. Hamukuwepo, hamshua. Hamukuwa. Mapasta wale walianzisha kanisa s.d.a huko sio Ukambani, hata Ukambani tulikuwa na only four pastors. You question the cross, you question the Bible, you question the church manual. Sio ati ile swali unaulizanga shule. Ku question ni kudoubt. Biblia tumeambiwa kwa Efeso imejengwa katika msingi mitume na manabii. Old Testament ndio foundation. Hata hekalu la mbinguni tumeambiwa imejengwa kwenye misingi 12, mitume na manabii. Ukiangalia kuna kitu ingine, hii kitu inapanda hii. Hii vitu inaenda round nasema ni Amerika. Sasa hii ni Amerika gani? Hii vitu mnaona imekaa hivi. Uoni hii ni Holy Spirit. Tongues of fire. Kwani ungetaka tongue of fire?
Namna gani? Na tongue of fire ndio inakuja inatuamsha, alafu tunajua ukweli, tunajua hukumu, tukafundisha watu tukiwa na that fire of the Holy Spirit. Unasema iko na straight line. Hii straight line inamaanisha nini? Maana kuna wengine nienda nikakuta tunajenga kanisa na unaona kanisa saa nyingine inajengwa, alafu hapa juu unaweka kitu inaenda hivi hapa karibu na mashaka. Wakaanza kusema hiyo kitu ni mbaya isiwekwe kwa makanisa. Nikauliza, na ile ngepo kwani maana yake ni nini? Maana inakaa kama hii kitu. Inakaa nini ndio mafundi bwana kwa hiyo. Kwani kuweka hii roof hii kiala hii hapo juu imekaa tu namna hii. Hii kiala hapo juu imekaa hivi. Hii ngepo matofali imekaa hivyo. Na utanikuta hiyo shape sehemu nyingi, hata ndio hii hapa, si ndio hii hapa, ndio hii hapa, ndio hii hapa, ndio hii huko. Kila mahali, hata kwa nguo zako ziko huko, hata hii. Hata ukiangalia mfuko, kwani ziko ngapi? Hiyo vitu. Vile tailor tu anashona mpaka unaona hii line kama hata hizo mistari umevaa kwa nguo, si uchukue hizo zako na hiyo ingine ya katikati utatengeneza msalaba. Hata hii mzee, habari. Hiyo misalaba ni milioni 1 kwa hiyo nguo yako. Na hiyo yako ndio misalaba mingi hata zaidi. Na hizi zote hizi zinaenda hivi zinaenda hivi, tunatengeneza misalaba kwa aina mingi. Kwa hiyo we lack of hiyo kufundishwa tu kidogo ndio tunataka kujua. Then issue nyingine ni background ya hao wahubiri tunasema tuletewe. Unajua wewe unasikia mtu kwa YouTube, unasikia mtu kwa radio. Kwani shetani mbinguni hakuwa mhubiri kuliko wale wengine na mwimbaji na akatupa nje? Hawa wahubiri eh?
Na kuhusiana na logo, sisi hatujatoka kwa kanisa.
Nitakutoa sasa washiriki.
Sikiza, hatujatoka kwa kanisa. Kuna tofauti ya kanisa, kuna tofauti ya kanisa na General Conference.
But you don't listen, you don't listen, you don't listen, 100% you don't listen.
General Conference inaitwa New Organization kwa sababu number one, Dada White alionyeshwa wale ma Catholic priest wataingia na watabadilisha imani.
Who has asked you for all those things? I have not listened to you. Hebu anzishe wimbo. Anzishe wimbo. Mungu atukuzwe kwa kazi.
Kwa hivyo SDA ya saa hii inaitwa New Organization.
Anzishe wimbo.
Wale wanatoka kwa kanisa wameacha ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu.
Anzishe wimbo. Hapa nikusikia Sinakwambia unyamaze.
Unaona?
Ala.
Tunaona unaogopa niseme ukweli. Hawa ni watu wazima.
Yes, keep unaogopa nini?
Mbona mnanitandika shika hivi?
Keep down bwana.
Mimi kama uko na ukweli ungesikiza.
Sit down.
Ndio tujue kama unasema ukweli.
But you are disturbing the church.
Hiyo logo kwa nini hujaonyesha msalaba imeangalia chini na ni ya Majesuit? Hiyo si yetu.
Hiyo ni ya nyumbani kwako.
Maana logo ya SDA inajulikana, wale waanzilishi wa imani walikuwa na misalaba malaika
I know those details.
Upinge ukweli, lakini mwishowe ukweli utapatikana.
watatu, sio hii. Na General Conference imeasi, wamechukua Wakatoliki wameingiza pale katika hiyo system inaitwa New Organization. Sasa hawa mapasta wanakwenda theology, ndio naona hawa wanasomea theolojia shule za Kikatoliki.
Tutoke hiyo.
Sasa utasemaje hiyo ni kanisa ya Mungu kama na hujanipatia nafasi? Wewe umewahi ona mtu anahukumiwa na hajapatiwa nafasi ya kujitetea?
Simumwambie ngolote.
Unaona? Hakuna mtu anahukumiwa na hajajitetea. Wewe umesema sisi ni offshoot.
Wewe kwanza
Na General Conference ndio imekuwa offshoot organization. Kwa sababu gani? Wamekubali Wakatoliki, wameleta logo. Wewe ukienda kampuni yenu ukute logo tofauti.
Onyango, just leave.
Subiri, hata mimi niko na sauti.
Just leave. Hapana. Just leave.
Subiri.
Umefanya nini bwana?
Haya, haya, nimejipanga, sijali.
Ni umefanya nini bwana? Eh?
Wewe rusha shauri yako.
Ujipange na unipangie.
Unajua hii ni kanisa. Hii ni kanisa.
We can't work like that bwana.
Wengine.